Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Naomba Baba utawale, unitumie Mungu mkuu, kwa sababu mimi ni chombo. Nimesimama kupinga na kukemea kila mipango ya shetani baada kushindwa. Kila roho inayoinuka kinyume kwa ajili ya neno la leo Baba, nakemea hiyo roho katika jina la Yesu baada kushindwa. Nahitaji neema yako na kibali na Roho Mtakatifu kunitawala na kuniongoza kwa neno hili. Kotorobosi karabai. Ukatawale, ukaondoe maovu, ukafungue mema Baba. Na wale wote wanaenda kusikia neno hili, liwainue Baba, liwape usemi na kumtambua kwamba Kristo ndiye Bwana na Mwokozi. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kwa neno la leo kutoka kitabu cha Luka 5 kuanzia 17. Luka 5 kuanzia 17. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Nasema 17, ikawa siku zile mmojawapo alikuwa akifundisha na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwa pale apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wamemchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakambisa katika madhafari ya juu, wakamsusa yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. 20. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kufukuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza, na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaenda zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Usangao ukawasika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kila kijiji cha Galilaya na viungani mwake walikuwa wameketi pale, hata wale wanaitwa Mafarisayo. Biblia imesema mahali pale vile walikuwa wameketi, naye Yesu akawa anahubiri kati yao. Lakini Biblia imesema ya kwamba wao wenyewe uwepo wa kuponya ulikuwa mahali pale. Na vile vile Biblia imesema watu walikuwa wengi, hata nafasi ikakosa wale waliyebeba mgonjwa kumuingiza mbele ya Yesu. Lakini kwa sababu ya imani yao, Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya ile imani yao wakasema hatuwezi tukarudisha mgonjwa nyumbani, maana hajaonana na Yesu. Tupi Yesu makofi. Bwana asifiwe. Wale waliyemubeba wakasema hata kama hakuna nafasi, Yesu hajaonana naye ili atuambie kama iwezekani, atupe utaratibu. Kwa hivyo tutatafuta kila mbinu mpaka tuone ameonana na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hawakuvunjika moyo.
Hawakuona wale watu wengi, hawakuona ile vizuizi, lakini walimuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wao hawakusema kwa sababu leo watu ni wengi itakuwa vigumu kumuona, turudi nyumbani na mgonjwa akae. Walisema tutatafuta kila njia mpaka Yesu aone yule aliyepooza, yule aliyelala kitandani. Kwa hivyo kwa sababu ya ile imani ilibidi waamue waseme, hapa kando kando hakuna nafasi, tutatoboa juu. Bwana asifiwe. Tutapanda juu na sisi hatuendi chini, tutamsusa yeye aliyepooza na kitanda ili waonane na Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia imesema Yesu alipoona imani yao akasema, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi na makosa yako. Sasa jitwike godoro lako na kitanda uende." Mtu aliyepooza, mtu aliyekuwa hana uwezo, mtu aliyekuwa mgonjwa, mtu aliyekuwa amebebwa, alipopatana na Yesu maisha yake ilibadilika. Bwana asifiwe. Yesu akasema kwa sababu ya imani. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba hata kama mtu ni mwenye dhambi, wewe umuombe na yeye akiamini, maisha yake ni rahisi kubadilika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio maana hapa maandiko imesema aliambiwa dhambi zako umesamehewa. Kwa hivyo ule ugonjwa ulikuwa kwa ajili ya dhambi. Bwana asifiwe. Na wale waliyembebea imani, ndio maana mnaona hata sisi tusione kwamba tunaweza omba jambo Mungu akosa kusikia, atasikia. Bwana asifiwe. Tutaaminia nchi, tutaaminia mataifa, tutaaminia watu wetu walio mbali, na tutaomba na Mungu atajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko imesema akamwambia rafiki, jitwike godoro lako na uende, mtu aliyekuwa hajiwezi. Lakini mmesikia Mafarisayo wakaanza kuhojiana na kusema, ni nani huyu ako na uwezo wa kusamea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wako pale na Yesu, lakini hawajaelewa mamlaka ya Yesu jinsi anavyofanya kazi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakahojiana na Yesu akasoma mioyo yao, akawauliza, mnahojiana nini? Mwana wa Adamu ako na nafasi ya kusamea dhambi na makosa hapa duniani, ili yule aliyekosa asamehewe na ajue kufuata Kristo katika utatu wa Roho, Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sijui wewe uliyeokoka una marafiki wangapi ambao umetengeneza? Saa zingine unaweza lemewa wakuinue. Saa zingine unaweza fungiwa nyumba wakulipie. Sio kama mnanielewa hapo. Saa zingine unaweza simamishwa hata kazi, ule rafiki akwambie kwetu kunaandikanwa kuja tuende. Si lazima kazi ni ya kupeleke. Hataona utajenga nyumba nzuri nyumbani utamshinda. Si lazima anko akupeleke. Watu wengi ukiwauliza hata leo watakuambia mimi nilisaidiwa na my classmate, mimi nilisaidiwa na yule tuliyekutana naye kanisani, mimi nilisaidiwa na yule tuliyekutana naye kwa biashara, mimi nilisaidiwa na yule tuliyekutana naye kwa mkutano fulani. Rafiki. Bwana asifiwe. So wakati umeokoka hauwezi ukasema nitaenda mbele peke yangu, watu wataniambia nini? Wakati ambao umebarikiwa useme watu wataniambia nini? Mimi ni mbarikiwa, nitaenda mbele peke yangu. Kama umebarikiwa ile ya ukweli, utaenda mbele peke yako, kwa maana mbarikiwa atakuwa na wafanyikazi nyumbani. Tupigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Atahitaji watu wa mkono kufanya kazi ya mdosi iwe rahisi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye wakamuonea huruma, maana hajiwezi, na ndani yake anayo imani ya kuponywa, lakini hana uwezo wa kujipeleka kwa nani? Kwa Yesu. Ikabidi marafiki aliyetengeneza akiwa na nguvu wamubebe. Sasa leo, Bwana asifiwe. Hebu niulizie mwenzako, uko na marafiki wangapi? Wale wanaamini hata mabaya itokee watakushika mkono. Unajua wengine ni wajanja, wakiona mambo yako imekuwa hivi hivi watasima hata simu.
Unashindwa ni network imeharibika siku hizi, huyu mtu hapatikani. Ni nini ilifanyika? Kama ni simu yangu mbaya, fundi anakuambia iko sawa. Pengine kwa kwake huko network inaweza kuwa na shida. Rafiki huyo ni mkora. Bwana asifiwe. Lakini rafiki wa ukweli, hata kama uko chini hali mahututi, atakuja akuambie utasimama na utatembea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika hiyo hali Bwana atatenda. Bwana asifiwe. Niliona mzee aliyegonjeka mahali, watu wakachanga pesa wengi, lakini walichanga kama 300,000. Na alikuwa amegonjeka sana, alikuwa anafaa apelekwe India. Lakini rafiki yake mmoja akasema, mimi nitakuwa busy mahali, lakini mnitumie account. Bwana asifiwe. Na baadaye akapiga simu akauliza, vile mmechanga, mchango imekuwa pesa ngapi? Wakamwambia tulimanage kupata 300 tu. 300. Sasa kulikuwa na watu wengi wa kanisa yao, kulikuwa na watu wa ukoo, watu wengi, lakini wakamanage kupata shilingi 300,000. Bwana asifiwe. Lakini yule rafiki hata si wa kabila lake, hata sio mtu wa ukoo, ni rafiki tu walijuana mahali. Yeye akawatumia message, akawaambia mnaweza ona kitu kidogo nimeweka kwa account, hata mimi nimetuma mchango wangu. Bwana asifiwe. Walipoenda kuangalia wakakuta ule rafiki ametuma peke yake shilingi 800,000. Bwana asifiwe. Rafiki. Na mgonjwa akatibiwa, sasa hakuna maneno, anatolewa nyumbani na gari anapelekwa. Na yeye mgonjwa akamwombea baraka, akasema wale wote walionichangia na hata yule rafiki yangu, Mungu awasaidie waishi maisha marefu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona umebarikiwa, ukiona una maisha haya, jaribu kuona vile unaenda mbele, unaenda na nani? Usije ukafanikiwa ukasema sasa mahali nimefika mimi ninaweza kukaa peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza jipiga kifua useme mimi nimesomesha watoto, sasa hakuna kitu mtaniambia, na wote waenda kwa mtaro kama mjui. Ile masomo bana pesa ipotee, kwa maana pia shetani ako na kazi. Bwana apewe sifa. Usisahau ile neema Mungu aliyewasikia mkono kwa kamaliza masomo, yule Mungu hajabadilika. Nyenyekea mbele yake, mwambie Mungu, hawa watoto vile uliwashika mkono wakamaliza masomo vyema, kunaye wazazi walikosa school fees, lakini mimi ulinijalia neema, ninaomba leo hii uwafungulie mlango wa kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usione umefika, maana safari bado. Wale warogi walieroga watu hawajaokoka wote. Lazima ujue kukaa katika Bwana na kumwambia Bwana, najua safari ni ndefu na peke yangu siwezi, nahitaji unishike mkono. Bwana asifiwe. Yeye kama angekuwa na uhusiano mzuri na watu, angewachwa pale pale afe. Maana safari hii ni ndefu. Na tena wale waliyembeba aliyeboosa si watu waliofunjika moyo. Hata kama wanapata watu ni wengi, walisema, walikaa wakajadiliana. Maana ni wengi lakini wanaoperate na roho moja. Mnaweza enda safari mwingine na kuambia tumechoka, wewe hata uone tumechoka, sisi tunarudi. Kukawa na hiyo mfutano, lakini wao wakasema tujadiliane, hapa watu ni wengi, tufanyaje ndio Yesu amuone? Bwana asifiwe. Wakaambiana sasa, mpandishe juu, ateremkie kwa matafari mpaka aonane na Yesu. Imani kama hiyo. Bwana asifiwe. Imani kama hiyo ndio Mungu anataka. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Hata mimi nikiwa pale kwa ofisi najuanga wale wako na imani na wala hawana. Wengine wanakuchanga wanasema, ningetamani nionane na senior bishop aniombee, lakini laini ni ndefu. Mkiona imepungua pungua mnipigie. Utakuta ilipungua nikawamalizia na mimi nikaenda. Kwa hivyo hukupata baraka ya siku hiyo. Bwana asifiwe. Ni vyema uvumilie, maana huwezi ukajua mipango ya Mungu ukiwa hapa kwa laini, mambo yanaweza badilika.
Mungu aniambie ita mtu fulani, huwe inafanyika hivyo. Na hata wale waliokuja asubuhi uwapite na ukute umenipata na tumemaliza. Bwana asifiwe. Ndio maana Waswahili waliosema mvumilivu hula mbivu. Unaona hao walisema hatuwezi kutoka hapa mpaka tuonane na Yesu. Mtu akiokolewa na Kristo, ukishajua nimeokoka, jua baraka zote, neema zote zinayo Yesu. Kwa hivyo ukae ndani yake. Kuwe wanakutusi, kuwe wanakusemea mabaya, kuwe wanasema nini, so long as umejua ukweli, fuateni huo ukweli mpaka mwisho bila kuangalia nyuma. Kwa maana wale wa kusema wako watasema mambo mengi. Kwa hivyo hawa walisema hata kama tutasikia watu wanasema tukapigia kelele, kitambo waseme kelele inapigwa, tumetoa mabati, mara moja mgonjwa ameteremshwa na Yesu amemuona. Bwana asifiwe. Watu kama hao ndio nafaa utembee na wao. Bwana apewe sifa. Sio watu wa kukufunja moyo, sio watu wa kukuambia hii haiwezekani, hii ni ngumu, fulani alianza ikamshinda. Mwambie huyu fulani ni fulani, na mimi na Mungu wangu ni mimi. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio imani. Kama fulani alianza kitu na haikukamilika, mwambie hiyo ni furaha. Imani yangu mimi ni tofauti. Na kwanza hapa uanza kusoma, huyu mtu sasa nitakata mambo yangu ya kumwambia. Kwa maana nikimwambia nafungua salon, ananiambia fulani alikuwa nayo na hakupata customer akafunga. Nataka kufungua duka na kuambia hiyo siku hizi biashara ya duka ina change any time, na biashara ya duka ni shilingi mbili mbili, iweze kukusaidia, wachana nayo. Ukianza M-Pesa anakuambia hii M-Pesa siku hizi wakora ni wengi, hata wale wanafaa suti wanakuambia finya hapa, finya hapa. Walifinyia fulani pesa yake kaenda, wewe utaweza? Sasa nataka ufanye gani? Bwana asifiwe. Umsome pole pole ujue huyu ndio yule mfuasi wa Shetani, si rafiki yangu tena. Bwana asifiwe. Yesu alichagua 12 kuwa mitume, lakini ujue wote hawakuwa na qualification hizo, maana wengine walishindwa na safari, hata mmoja alijinyonga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika safari ya imani ukiamua tu, ujue tu umeamua, hiyo ni njia moja umetangaza vita kati yako na Shetani. Na yule hajaokoka awe na roho kama wewe atakupenda. Bwana asifiwe. Lakini neno muhimu inafaa ujue, mimi na Mungu, Mungu ananipenda, sawa, enda mbele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo waliyemshika mkono akafaulu kwa njia zake ni watu waliotengeneza uhusiano nao, wakajua kwamba kuwe na shida kwa tambeba. Ndio naona waliona ni vizuri. Si hao walimpeleka kwa Yesu peke yake. Kuna mtu anaweza kuonjeka wapendwa, hata mtu wa kumpeleka hospitali akose. Ukiita hata jirani analala. Kwa maana hujatengeneza uhusiano mzuri na wao. Kila mmoja anasema kama ni mama fulani, mwambie sisikii vizuri hata mimi. Kwa sababu rekodi yako ni mbaya. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako unaonaje? Wewe ni mzuri nyumbani? Na wewe ni mzuri kwa broti? Anaangalia juu ama anaangalia chini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye anajua kutengeneza uhusiano mzuri na watu, hata mtoto wako anaweza pata shida, hata kitu inaweza fanyika mahali na watu washughulike bila wewe kuwa hapo. Bwana asifiwe. Wewe ukija baadaye wanakuambia kulitokea hii, hata wapige simu, kulitokea hii na hii, lakini tulisikana mkono na fulani na fulani tukamaliza. Mpaka unashindwa useme nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna wengine hata vitu yako, hata mvua ije, atasema ni huyo, wachaneni naye inyesewe. Umewasumbua mpaka hata ukikufa watachinja jogoo. Hamujawahi ona mtu akikufa badala watu waomboleze, wengine wanasema haya leta jogoo, kameenda. Unashindwa ni nini inaendelea, kwa maana zote siku ikifika kila mtu atafanya nini? Ataenda sereni ya nini? Yaani wanaona kikwaza aliyekuwa nayo alikuwa amewachosa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo uokovu kuendelea mbele bila matendo umekufa. Na ndio naona waliyemshika mkono walifanya awe hai, apone, aendelee. Mtu aliyekuwa mnyonge, mtu aliyekuwa hajiwezi, Yesu anamwambia simama, na akasimama.
Sasa beba kitanda na godoro, ujitwike uende nyumbani. Biblia imesema watu wote, including yeye mwenye kupooza, walimshukuru Mungu. Uliza mwenzako, unaonaje? Ukibarikiwa utarudi hapa ama utasema huko ni kwa kijiji? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Walimtukuza Mungu wote kwa sababu yale mambo makubwa Mungu aliyeyatenda. Kuna mambo magumu unaona uwezi leo. Kuna jambo unaona imekuwa ngumu kwako, imekuwa mtego, imekushinda. Lakini sasa nataka nikutabirie na nikuambie, Mungu ako mbele yako. Ataenda kukufungulia mlango. Hilo jambo unaona ni ngumu linaenda kurahisishwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hata yeye aliposimama ndiye alikuwa na nguvu ya kuuliza, sasa nilifika aje hapa? Kaambiwa ni wale marafiki. Kwa hivyo mapeste vile mnaitananga kwa mtaa, mapeste wa ukweli. Utamuona ukiwa na shida kidogo kama anatokea ndio utajua huyu ndio rafiki wa ukweli. Unaona paka Yesu alimuita rafiki. Walionana wapi? Bwana asifiwe. Anaona ni rafiki kwa sababu amebebwa na watu wenye wamejaa upendo, na watu wenye wamejaa neema, na watu wenye wameamua wanasema kama ni kufa tuende tukufe na yeye. Bwana asifiwe. Si rahisi kupata rafiki wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Hata wakati wa shida nasimama na wewe. Hata wakati unamwambia watoto wanarudi shule na pesa nilikuwa nataka sijapata, na kuambia usijali, nitakupa zangu, utanirudishia baadaye. Bwana asifiwe. Huyo ndio rafiki. Bwana asifiwe. Lakini sio yule anasima nyota yako, sio yule amekuwa kama mtego anakuchunguza ndiye aenda kufunga njia zako hapa na pale. Lakini huo muda wa kuchunguza na mambo kama hayo yameisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kukupa marafiki watakushika mkono. Mungu anaenda kukupa marafiki walio wema. Mungu anaenda kukufungulia mlango. Mungu anaenda kukuinua katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako hata ile kitanda mzee utatupa. Sio mimi nimesema, si ni neno. Bwana asifiwe. Unajua kitanda kama ni mzee hata ndoto haiwezi kuja mzuri. Hata ile mattress aliambiwa apepe, si ati alikuwa anarudisha nyumbani. Anabeba watu waone uwezo. Hii ilikuwa inabeba mgonjwa aenda atupe. Akalie ingine mpya. Mwambie hata mattress mpya inakuja. Ala. Bwana asifiwe. Aliambiwa apepe ila alikuwa amelalia, aenda atupe mbali. Ili mambo mapya yamekuja katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tupige Yesu kelele. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Kama uongeange kwa broti na hapo utakosa kuongea. Bwana asifiwe. Mwambie hata kama kuna shida, furahia katika Bwana. Mambo makubwa mazuri ya neema yanakuja katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yule Yesu aliyemwambia mwenye kupooza umesamehewa, ni yeye yule atakaye kusamea hata wewe leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na Yesu akikusamea ana condition. Najua kuna wajanja wengine anakuambia nimekusamea lakini siwezi kusahau. Hiyo najua naye hakuna hiyo. Ujue hii mtu ni mkora acha okoka. Bwana asifiwe. Mtu akikwambia amekusamea, amekusamea. Yule aliyesamehewa alisamehewa kabisa na akasimama. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe usijione ni mwenye dhambi sana. Hakuna mtu ajuaye dhambi na makosa yake. Ni wewe utubu, umwambie Bwana, kama vile ulisamea mwenye kupooza, na mimi leo unisamee. Bwana asifiwe. Ukitubu kwa hiyo njia, Mungu atakusamea, maana yeye ni mwepesi wa hasira. Bwana asifiwe. Na haweki mambo kama mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni kumwambia Bwana Yesu, mimi nimeamua kama vile ulivyosamea yule aliyekuwa amepooza, yule aliyekuwa hajiwezi, yule magonjwa alikuwa yanamlemea, Mungu unisaidie na unisamee. Kuna shida zingine watu wanapitia leo kwa sababu ya makosa Na dhambi walioifanya na hawajatubu ili wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anangoja ujifungue na umwambie kweli mimi nilikosea, naomba msamaha. Bwana asifiwe. Kuna dada niliona nimuombea na amepita kwa manabii karibu wote. Unajua ni vizuri pia kuchunguza kabla hujaenda kwa nabii uombewe. Bwana asifiwe. Ni vizuri ujiulize hata wewe mambo yako iko namna gani. Nilikuta huyu dada ni mwanabiashara. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amefungua sirio kubwa na ameweka hapo karibu 400,000, lakini kila siku haileti faida, ni hasara. Sasa anaenda anaombewa, anaombewa kila mahali. Mimi nikamwambia hapa sikuombei. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikutume uende utubu siku 3 ukiambia Mungu, ile pesa niliipa mahali nilikuwa nimeandikwa, nikaanza naye hii biashara, Mungu unisamee. Basi njia itafunguka ukiomba msamaha. Nikamwambia, si unakumbuka hiyo story? Akasema kumbe Mungu anaona hiyo. Bwana asifiwe. Maana hii pesa mwenyewe analia uliipa, na wewe umeweka kwa biashara na unatafuta utakatifu, neema na kuwekewa mikono ili biashara inuke. Itainuka aje na chini msingi ni mbaya? Bwana Yesu asifiwe. So nikamwambia lazima utubu na utoe sadaka, mwambie Mungu nilikosea, nisamee, nipe mwelekeo niweze kusonga mbele. Maana alikosea rafiki yake hapo mahali alikuwa ameandikwa, atabarikiwaje? Yule mwenye kubebwa hakubebwa bure. Bwana asifiwe. Kule nyuma ametengeneza msingi, acha kosana na watu. Yeye ni wa kuunganisha watu, yeye ni wa kuambia watu haya yamekupata, pole, hata kama ni shilingi 10 niko naye, tusikane mkono ili wewe usiwe na masaka na mateso ya kusinde. Kwa hivyo waliposikia ni mgonjwa, kila mtu aligonjeka. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya usuri wake kila mtu aligonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tutamubeba, tuweke bidii mpaka tumufikishe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi wenye kuombea wengine, kuna maombi hata wewe unaweza ombewa, kumbe msingi wako ni mbaya, Mungu akatae. Wewe mambo yako iko hivi hivi, na ukiambiwa unasema nimekuasika na waachia hiyo kanisa naenda ingine. Hiyo ingine mimi sijui jina yake ni gani, lakini utakuja utatupata tu. Bwana asifiwe. Ukiambiwa wewe ni msharati, tubu. Na unajua ni msharati, tubu, wacha maneno mingi. Dhambi ni dhambi. Biblia imesema hapa, akaambiwa umesamehewa dhambi. Kama ni mchawi usiende kwa story, unajijua vizuri. Sema Mungu nisamehe na uniondolee hilo. Bwana asifiwe. Unajua kuna Wakristo lakini unakuta ni Mkristo lakini zamani vile alikunywa pombe ile karoho kalibaki kidogo, kwa hivyo anagonganga saa nyingine. Tubu na mwambie Mungu niondolee hiyo kiu nikamilike. Bwana asifiwe. Unajua unaweka kwa nyumba unasema unagonga usiku. Hiyo nakuona, naomba hapa hiyo chupa inapasuka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mungu anataka akiangalia anaona utakatifu ile ulimwambia Mungu nisaidie, nitakuwa ni mtakatifu na mwaminifu katika nyumba yako. Hayo ndio Mungu anataka ili aachilie ile neema. Lakini dhambi ya kuficha inaua. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya kuficha inaua kabisa. Unaweza niambia niende nikuombee, lakini nikiomba nashindwa, yule aliniambia nimuombee na kunaendaje sasa, sioni mambo yake kama vile iko. Unaweza niambia nikuombee, mwingine aseme kutoka mahali niombee, lakini nikimwombea naona ananiambia tena nishindwe. Mimi ni wa kushindwa. Kwa hivyo hiyo maombi huwezi fanya kazi kwa sababu yeye ako kinyume. Ndio tuone kulingana na haya maandiko. Wakasikana mkono wote, wakabeba aliyepooza, hata kama alikuwa mwenye dhambi, ilibidi Yesu amuite rafiki, umesamehewa dhambi na makosa. Kwa hivyo leo kuna wale wanaishi kwa sababu ya maombi ya baba na mama yake. Leo kuna wale wanaishi kwa sababu ya maombi ya wachungaji waliowaombea. Leo kuna wale waliowalea wakawaombea. Hiyo maombi ndio inafanya wewe, si kwa nguvu zao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiende ufike mahali uanze kugeuka geuka, Mungu atakuajilia na utapotea. Bwana asifiwe.
Unaona ile kikundi walibebana wengi ili wampeleke kwa Yesu aombewe. Tangu wewe uokolewe umesaidia wangapi? Tangu wewe uokolewe umesika wangapi mkono kuambia tuende Yesu anaokoa? Hiyo ndiyo maana maandiko yanasema upendo wa Yesu, yule aliyemjua Kristo awe na upendo, huo upendo utafunika dhambi zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hata ndio naona ukiona yule mtu anapenda jamii yake, kama kuna ugonjwa ama kuna mambo haiendi sawa, hata yeye anatembea anasikia ajisikii vizuri, kwa sababu kwake kuna hiyo mashida kidogo, kwa sababu anapenda hiyo jamii. Lakini kuna wengine don't care, hawajali. Nasema hata wachana nao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye ajali kwa sababu ndani yake hawajali, anaajali ile familia. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anayejali familia yake na anafanya kazi, lazima aunganishe hiyo familia. Naona ni kitu gani inakosa, ndiye akiomba Mungu asikie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima hata kama pesa pengine haitoshi, lakini lazima ukae nao na uwaambie hii ndio iko, lakini shule mutasoma na Mungu atatawala kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna njia kidogo kidogo baraka za wengi zimefungwa, ni vizuri uelewe. Bwana apewe sifa. Umetengeneza, ukishindwa kutengeneza uhusiano wako na wale unaona, utatengenezaje na Mungu? Bwana asifiwe. Itakuwa ngumu. Bwana apewe sifa. Kuna wengine hata kama ni wenye dhambi, kuna kitu wamefanya mahali, Mungu amefurahi, amewapa neema na masiku ya kutubu, ndio maana hawachangamia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwenda mbele ndio ufaulu kwa njia zako. Huwezi enda peke yako, usijidanganye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wakati wale wasee na Musa walipoomba, wakaona Mungu amesikia maombi, wakaita china mahali pale Meriba, na wakabeba mawe wakaweka mahali pale, makuhani waliokanyaga wakaweka yale mawe kama ukumbusho. Bwana asifiwe. Kwa maana hapa ni mahali walionekaniwa. Bwana asifiwe. Ni mahali walionekaniwa. Nataka niombe maombi hapa. Bwana asifiwe. Ili na wewe mahali unaenda Mungu akuonekanie na usimsahau. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaona hapa Biblia imesema wakati alipona aliambiwa aende mpaka nyumba ili watu wamuone. Ili watu wamuone wafurahie. Bwana asifiwe. Na wewe ukibarikiwa enda nyumbani watu wakuone. Mnaonaje? Uende nyumbani watu, na usiende na ile nguo walikuzoea naye ya zamani, sababu sasa utaenda umetumwa uende wakuone. Mwambie mwenzako usiende usiku. Giza na nuru haviambatani. Uende mchana wakuone. Akaambiwa rudi nyumbani watu wakuone vile unatembea. Watu wote wakamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kumalizia kwa kusema kuna tabia zingine nyumbani, hata tuombe maombi, vikwazo iko nyumbani, unakuta maombi haingii. Kama ni mzee anapigia mama kelele bila sababu, ama saa ingine kama ni mama anapigia mzee kelele bila sababu. Ulize mwenzako, unaonaje nyumbani? Kuna kelele yoyote inaweza zuia ile maombi inaombwa leo? Unajua lazima tuelewane vizuri. Sitaki maombi yangu iende chini bure. Bwana asifiwe. Nyumbani mambo ni mzuri, nataka kuomba. Bwana asifiwe. Mnafikiria alibeba bure? Alijua kutengeneza uhusiano na watu. Na wewe unakaaje nyumbani? Ujue ukishindwa kukaa na watu vizuri kwa nyumba yako, mtakosana na majirani, kwa biashara mtakosana, kwa kazi mtakosana, hata yule supervisor amewekwa mbele yako siku zote utaona ni mbaya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiomba hii maombi, mimi niko katika roho, naona kelele nyumbani. Kwa hivyo sihubiri nikibahatisha.
Ukitoka hapo badilike, maana nataka niombe. Bwana asifiwe. Kelele nyumbani ikome, iwe ni baba iwe ni mama, kelele ikome. Bwana asifiwe. Ndio yule malaika wa baraka akubali kukaa kwa hiyo nyumba. Usiwe tu unasema tu mimi nimeenda, nimeomba, sijabarikiwa, kumehubiriwa, unabii umetolewa, baraka zangu siko wapi? Tuliomba hapa vizuri, Kenya yote ikae na amani. Si tunaona amani? Tupigie Yesu makofi. Amen. Hiyo amani idumu hivyo mpaka mwisho, mpaka mambo ya yote ise. Si mnaona vile iko, itaisha mzuri. Bwana asifiwe. Kelele nyumbani iise kabisa, kelele nyumbani iise katika jina la Yesu Kristo. Ndio tukiomba Mungu akiangalia anaona. That's why the Bible says the greatest command is love. The greatest command is love. Hamwezi muenda mkasosana, mkafurutana, mkaombana kwa nyumba, mkafurutana kabisa. Kama kuna wote wanafanya kazi, mwingine ameficha pesa huku, mwingine huku, huyu akiulizwa anasema hii, huyu anasema hii. Hiyo ya kufurutana hivyo, hata sadaka usitoe, maana huwezi barikiwa. Bwana asifiwe. Wakaambiwa hata wakati unatoa ule mkono mwingine wa kushoto usione wa kulia unafanya nini. Sio mkono, ni yule mnakaa naye. Bwana asifiwe. Na wengi hawajui baraka zinatoka wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukiwa na hiyo vikwazo, we ambao unaamini Mungu na unajua maana hiyo kutoa ni siri, it's a secret kati yako na Mungu, ili ile baraka iliyofichwa ifunguliwe. Kwa maana yule mrogi alikuroga au yule mganga alitoa kafara huko kwa Shetani, na wewe unatoa kwa madhabahu ya Mungu ili ufunguliwe. Biblia inasema hivyo. Bwana asifiwe. Mara kitatu inasema msiwe waisi. Uliza mwenzako, wewe ni mwizi? Unaibia Mungu? Ati atapigana na wasinzi na wachawi, hawatakukaribia. Imeandikwa hivyo. Hata kwa biashara hawatakukaribia. Kwa hivyo hata uombe namna gani na upande mmoja umelala hivi, ukisikia ile wakati wa kutoa unakuasika roho, ujue iko roho si mzuri. Bwana asifiwe. Ndio Mungu akutetee, aondoe hiyo uzinzi ambayo ni usharati, aondoe hiyo wachawi wanaopigana na wewe. Lazima hiyo kazi yako na wewe uwe mwaminifu mpaka siku ya kufa. Ndio Mungu asimame na wewe kwa hiyo kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako, sini amesema kelele kuanzia leo nyumbani hakuna. Mwambie tena. Kama anaangalia chini ujue ni mmoja wao. Mwambie tena. Upendo wa Yesu utawala nyumbani, ili tukiomba hapa ile neema ya Bwana. Unajua kuna ndoa zimefunjika kwa sababu ya hiyo kelele. Kuna watoto hata wakienda shuleni kusoma hawezi perform kwa sababu ya hiyo kelele. Analala hivi anaona ile kelele ya nyumbani. Lakini tukitengeneza amani na upendo wa Yesu utawale. Kuna watu wanajiongeleza njiani, unafikiri watu ukimkaribia unaweza kumkaribia ufikiria anaongea ama anaomba na ndimi. Nakumbuka vile alichokezwa usiku na maneno mpaka anajiongeleza anasema, hii ni saa ngapi? Hata ajui anaenda wapi, sababu usiku mzima hakulala, kelele ni mingi. Bwana asifiwe. Lakini sasa mabadiliko yacha. Bwana asifiwe. Shetani akitaka akuingilie atafanya hivyo, mkosane, mpigane kelele, nafasi ya maombi ikose. Bwana asifiwe. Sababu wengi hata zile ndio unaona siku na mfaragano, ukiuliza anasema mimi nilikuwa napigiwa kelele nikaona nitoke kidogo. Lakini sasa urudi, maana mimi nataka kuomba, kelele imeisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu akaambiwa kwa kupooza, simama uende. Natabiria yule aliyepooza, yule biashara iliyepooza, yule kazi iliyepooza, yule pesa iliyepooza, inuke katika jina la Yesu Kristo. Yes. Bwana asifiwe. Tusimame tuombe, tutangazie shetani kwamba sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Lakini leo amekataa fitina ikome na kelele nyumbani. Yesu peke yake atawa. Tuombe na tuamini, na pia mjue tutaombea nchi isidi kukaa hivyo na amani, na tusidi kuendelea mbele.
Na kazi zetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye neema na mwenye huruma. Hata wakati ule wa kupooza aliyesamehewa akapona, tumeona wa Mafarisayo walijaribu kuingilia Yesu. Bwana wa majeshi na Mungu mwenye nguvu, wewe uliyemuinua aliyekuwa hajiwezi, kwa sababu alibeba na watu wenye huruma, na yeye akasamehewa dhambi zake. Yule ambaye ana kazi leo kwa sababu ya makosa aliyefanya mbeleni, naomba Mungu msamehe. Yule aliye mgonjwa leo kwa sababu ya makosa aliyefanya zamani, naomba katika jina la Yesu msamehe Baba. Yule anayepitia hali ngumu ya kimaisha na kuna makosa na dhambi aliyefanya, naomba katika jina la Yesu Baba umsamehe. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, na ile ndoa iko na mfurukano, wanaruhusiana maneno, na ile ndoa iliyovunjika kwa sababu ya ugomvi, hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Nimerejeza hiyo ndoa katika jina la Yesu. Naomba uonekane kwa hiyo ndoa Baba. Ulete amani, uondoe roho ya vita. Utamalaki Baba na utawale. Uonekane kwa sababu wewe ni Mungu. Nimechukua hatua ya kuaminia na kuombea hata wale waliovunjika moyo Baba. Uwarejeshe na uwape imani katika jina la Yesu. Uwainue, ufungue baraka zao na njia zao. Na yule ambaye amekubali kutubu, hata kama yeye ni mchawi umsamehe, hata kama yeye ni mganga umsamehe Baba, hata kama ni mwenye fitina umsamehe Baba, hata kama ni msalati umsamehe Baba, hata kama ni wakunga ribai, shetani ashindwe. Yesu ribai ganta shetani kai control radin. Hiyo namba 9 na iamuru katika jina la Yesu Kristo baada kushindwa. Hiyo namba 9 iliyo kinyume kupinga laini ya unabii na maombi katika jina la Yesu tumekataa. Katika jina la Yesu nakataa. Watu wote wafunguliwe katika jina la Yesu, wafunguliwe. Hiyo namba 9 ya kuleta vikwazo Baba katika laini ya roho, shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Riba kantara bosika rabo rabai. Baba, naomba utamalaki na utawale. Uondoe kifungo mbele ya kila mmoja. Uondoe mateso mbele ya kila mmoja. Wale wanaona kama biashara yao inaisha Baba, uinue vile uliinua yule aliyepooza, ukamfanya akasimama na akatembea. Baba Mtakatifu, uinue kwa biashara katika jina la Yesu, uinue kwa ndoa Baba. Wale wameona wamefika mwisho kwa hiyo ndoa, hiyo ndoa ipate nguvu mpya katika jina la Yesu. Hiyo ndoa ipate nguvu mpya katika jina la Yesu. Rotoroboseka Yesu rebai. Tamalaki kwa kazi ya mikono Baba. Wale wanachochewa kwa kazi Baba, kwa njia ya fitina Mungu wa Israeli, na wanaona wamefika mwisho, naomba wapate nguvu mpya kwa hiyo kazi. Uwainue, wapate amani, wakubariki, wapate kibali katika jina la Yesu. Uonekane Mungu wa Israeli, uonekane Mungu wa Israeli, uonekane Mungu wa Israeli, uonekane Mungu wa Israeli, uonekane katika jina la Yesu, uonekane. Wale wako na magonjwa uonekane kwao vile Yesu mwana ule alionekana akupooza, ulimuinua katika jina la Yesu. Yoyote yule ametubu Baba, naomba Yesu uonekane kwake katika jina la Yesu, uonekane kwa masomo ya watoto, uonekane Baba. Kwa ndoa naomba Mungu uonekane, kwa biashara naomba uonekane, kwa kazi ya mikono uonekane, kule usago kila kona uonekane, maana aliambiwa arudi nyumbani. Kila mmoja aliyefungwa asirudi nyumbani. Baba, ufungue milango katika jina la Yesu, ufungue mlango hapa katika jina la Yesu, ufungue mlango. Hata kama arudi nyumbani Baba, asirudi kama vile alitoka, arudi kama amejaa, ili wajue wewe ni Mungu unabariki. Arudi kama umemuinua Baba, watakapokuona wakutukuse vile neno lako limesema Baba. Wewe ni Mungu unainua, wewe ni Mungu unabariki Baba, wewe ni Mungu unatenda ya ajabu. Naomba utamalaki na utawale. Walio chini uwainue Baba, wale wameamini na wako chini Baba, wale wanalia kwa sababu ya kuteseka, uondoe hiyo mateso Baba, uondoe hiyo mateso Baba. Ikiwa ni mateso ya magonjwa uondolee, ikiwa ni mateso ya magonjwa uondolee, ikiwa ni mateso ya mapepo uondolee, ikiwa ni mateso ya kukosa kazi uondolee, hiyo mateso uondolee. Tumekataa hiyo roho ya mateso. Ribagantarabusikaraburabai. Tamalaki katika jina la Yesu. Ndio hiyo kifungo Baba, ndio hiyo mateso Baba, katika jina la Yesu ndio, katika jina la Yesu ndio. Tumekataa hiyo mateso ishindwe. Yesu tamalaki na utawale, uonekana kwa sababu wewe ni Mungu. Walio juu wainue, walio chini wainue Baba, walio juu wainue Baba, wawe juu na juu zaidi katika Katika jina la Yesu, kama vile uliinua Mungu wa Yakobo, yule aliyekuwa amepooza amelala, ulimfanya akasimama kwa maombi katika jina la Yesu. Wale wanaona kama wanaisha, hawataisha kwa maana Yesu uko hai. Uwainue, uwape nguvu mpya katika jina la Yesu. Wainue waliyefungwa kwa maombi wafunguliwe, waliyefungwa siombe wafunguliwe, waliyefungwa kwa roho wafunguliwe, roho wako atamalaki na atawale. Waliyefungwa kiroho wafunguliwe, waliyefungwa sipata watoto wafunguliwe katika jina la Yesu wafunguliwe. Hiyo kifungo uondolee, hiyo kifungo uondolee, hiyo roho ya utasa uondolee, hiyo kifungo Baba uondolee katika jina la Yesu uondolee. Baba, naomba utawale kwa maisha yao Baba, utawale. Waliosumiwa magonjwa ya kifo, hiyo magonjwa tumelaani katika jina la Yesu. Nimelaani hiyo magonjwa katika jina la Yesu, baada kushindwa katika jina la Yesu. Magonjwa ya kifo tumekataa, tumekataa magonjwa ya kifo, tukatae kwa nguvu. Tumekataa magonjwa ya kifo, magonjwa ya kupooza, magonjwa ile haina dawa, magonjwa kwa ajili ya dhambi, tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa Rabi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa yaliyosukumwa na watu tumekataa Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Magonjwa yaliyosukumwa na watu Baba tumekataa. Iwe ni ya tumbo tumekataa, iwe ni ya miguu tumekataa, iwe ni ya mgongo tumekataa, iwe ni ya macho tumekataa katika jina la Yesu tumekataa. Magonjwa ya kusukumwa na watu Baba, magonjwa ya kusukumwa na wachawi tumekataa katika jina la Yesu. Magonjwa ya kusukumwa na waganga yote tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa. Magonjwa ya tumbo tumekataa, magonjwa ya mgongo tumekataa katika jina la Yesu tumekataa. Magonjwa ya kusukuma na watu Baba tumekataa katika jina la Yesu. Iwe ni magonjwa ya macho tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu. Oh, ribagantara bosaya, uondoe magonjwa Baba, uondoe magonjwa Kristo, uondoe magonjwa Baba, uondoe magonjwa Rabi, uondoe magonjwa Baba, uondoe. Tumekataa Rabi, Rabi, tumekataa, tumekataa magonjwa. Ribai control Rabi. Oh, ribagantara bosaya, suko ponya Baba, suko ponya Rabi, suko ponya Jehova. Nguvu zako zilikuwa na uwezo wa kuponya kule Galilaya, aliye mgonjwa apone. Hiyo magonjwa tumekataa. Oh, ribagantara bosaya. Oh, Jesus ribai. Magonjwa tumekataa. Kunao uwezo wa kuponywa sasa. Hiyo roho ya uponyaji imesuka. Aliye mgonjwa afunguliwe, aliye mgonjwa na apone. Iwe ni magonjwa ya tumbo inaondolewa sasa. Hiyo ni magonjwa ya tumbo inaondolewa. Iwe ni magonjwa ya kupooza, iwe ni magonjwa ya kuwa paralyzed. Mungu anasuka na kuiondoa sasa. Ndio hiyo sasa inaondolewa. Ndio hiyo magonjwa inaondolewa. Iwe ni ya kifua kikuu, iwe ni magonjwa ya macho sasa. Oh, ribagantara bosaya. Uwezo wa kuponya umesuka. Tamaraki Simba wa Yuda, fungua walioamini, waondolee kifungo ya magonjwa, waondolee kifungo ya magonjwa. Rotorobo sikarabai. Hiyo kifungo iondoe, hiyo kifungo iondoe, hiyo kifungo Baba iondoe, hiyo kifungo Baba iondoe katika jina la Yesu iondoe, katika jina la Yesu iondoe, katika jina la Yesu iondoe. Hiyo magonjwa iliyosukuma inatembea kwa miili ya watu wako, tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa, tumekataa. Yes, tumekataa katika jina la Yesu. Ondoa hiyo magonjwa Baba. Hiyo pepo inayotembea kwa mwili nimeiamuru sasa, lazima itii sauti ya Bwana. Ndio, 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 ndio. Hiyo pepo aina ya nyoka ya kuleta vita na magonjwa kwa watu wako, hiyo nyoka iangamie. Na laani hiyo nyoka sasa, na laani hiyo nyoka katika jina la Yesu. Hiyo ibilisi pepo aina ya nyoka kuleta mateso na magonjwa kwa watu wa Mungu, wateseke, wasikae na amani. Tumegeuza leo katika jina la Yesu. Magonjwa yote Yesu, magonjwa yote nimegeuza katika jina la Yesu. Iwe ni magonjwa ya sukari, iwe ni magonjwa ya presha, yote nimegeuza. Iwe ni kansa nimegeuza katika jina la Yesu, nimegeuza. Magonjwa yote ya macho nimegeuza, vita kutoka kwa wachawi nimegeuza, magonjwa ya miguu nimegeuza. Oh, rebai Jesus rebai, nimegeuza yote, nimegeuza hiyo magonjwa yote, nimegeuza katika jina la Yesu. Nimegeuza magonjwa yote, nimegeuza katika jina la Yesu. Nimegeuza magonjwa Baba, nimegeuza katika jina la Yesu, nimegeuza katika jina la Yesu. Magonjwa yote kataa, ribai, ribai, ribai Baba, ribai, ribai, ribai Roho Mtakatifu, ribai. Oh, ribai, ribai, tawala Roho Mtakatifu, tawala, tawala, tawala Baba, tawala Baba, tawala Baba, kila aina ya magonjwa ondoa katika jina la Yesu. Tawala Mungu wa Yakobo. Togori baganta rabosa. Aliyesumiwa mapepo, hiyo mapepo inayotembea kwa mwili tumekataa kuleta ndoto mbaya, hiyo mapepo tumekataa. Ndio, kataa kwa nguvu. Ndio, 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 katika jina la Yesu. Na kuamuru, na kuamuru tena katika jina la Yesu. Wewe pepo mchafu, Katika jina la Yesu. Mapepo yote na yaamuru katika jina la Yesu. Ribagantara bosaya. Tamaraki na utawale. Hiyo kifungo Baba ondoa, tumekataa. Ribai. Ribai ratini, tumekataa hiyo kifungo. Hiyo kifungo iliyosukuma Baba juu ya Karo Maraga ili asifanye kazi yako vile inatakikana Baba. Hiyo kifungo tumekataa. Hiyo kifungo kwa Karo tumekataa. Hiyo pepo na nyoka tumekataa. Lazima iangamie leo. Lazima iangamie, mwajirie. Hiyo pepo inasunguka kwake. Hiyo kifungo muondolee. Hiyo roho naye hapa kwamba hatakamilika kufanya kazi yako. Tumekataa Baba, tumekataa. Ndio, tumekataa. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa Baba, katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu. Lazima iende ya pepo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumekataa. Katika jina la Yesu Baba. Katika jina la Yesu tumekataa. Hiyo pepo iondolewe. Hiyo pepo iondolewe. Hiyo pepo iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto wa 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 Yesu. Rara rabai ra tarabosika rabai. Rabi. Rabi, mwachilie. Haraka. Mwachilie. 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 Ribai. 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 Tawala Roho Mtakatifu. Tawala Roho Mtakatifu. Tawala wewe Mtakatifu. Tawala Roho Mtakatifu. Ulisema utafungua. Mwenye imani afunguliwe. Ulisema utafungua Baba. Ulisema utafungua Baba. Ulisema katika roho utafungua. Wewe hujabadilika Mungu wa Yakobo. Wewe ndio ulifungua yule aliyekuwa anapooza. Ulimuondolea magonjwa Baba. Oi. Rabi. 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 Baba. Ratini Baba. Rabi. Baba. Ratini. Ribe. Tawala Baba. Tawala. Tawala. Tawala Roho Mtakatifu. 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 Naitisa neema ya mbinguni. Naitisa Roho ya mbinguni. Ondoa mateso Baba. Ondoa mateso Baba. Hiyo mateso Baba iliyosukuma kwa Gwirita Baba. Hiyo moto ya mateso na iamurisha katika jina la Yesu. Hiyo pepo ya mateso na iamuru katika jina la Yesu. Irudi kusema katika jina la Yesu. Na amuru ya pepo irudi kusema katika jina la Yesu. Nyumba yake ifunguliwe. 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 Na amurisha hiyo pepo naleta mateso kwa nyumba yake. Oh, ribagantara mosaya. Rabi. Baba. Ratini. Baba. Ratini Baba. Control. Control Baba. Rabi. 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 Control Baba. Control, control. Control Baba. Ribai. Ribai. Ribai Baba. Ribai Baba. Waliofungwa uwafungue Baba. Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ni mwenye nguvu. Umejaa neema na huruma. Ulijaa neema kutoka mwanzo mpaka leo. Na neno lako linasema wewe ndio unaondoa mateso. Wewe ndio unaondoa mateso. Wale waliyebeba aliyebosa walimwombea msamaha akafunguliwa. Hiyo mateso ilisukumwa kwa Alice Baba. Hiyo magonjwa iliyosukumwa imutese. Hiyo pepo iliyosukumwa kwa tumbo yake na iamuru katika jina la Yesu. Na iamuru katika jina la Yesu. Kuanzia leo itoke kwake. Ndio. Toka katika jina la Yesu. Na kuamuru mara moja. Mwachilie. Mwachilie. Uwepo wa kuponya na uwezo uko mahali hapa. Yesu ametawala. Mwachilie. Hauna mamlaka. Kazi yako imeisha. Kazi yako imeisha. Kazi yako imeisha. Mwachilie. Mwachilie funguliwe katika jina la Yesu. Ribabagantarabosi karabo. Baragai tarabosi karadaya. Bori tarabosi karadai. Rotorobosi karabai. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, naomba utakase Nyakundi umfungue. Uondoe mateso kwa nyumba yake. Uondoe vita kwa nyumba yake. Hiyo iliyemfunga kamtumia kiambasi. Hiyo kiambasi uiondoe mbele yake. Kuanzia leo hiyo kiambasi na ilaani iondoke, na ilaani iondoke katika jina la Yesu. Afunguliwe Baba, aone mkono wako katika jina la Yesu. Baba uonekane kwa nyumba yake. Baba uonekane kwa nyumba yake, kwa sababu unaweza. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye neema. Walipomubeba Baba, walikuwa na imani utatenda, na wewe Mungu ulitenda. Ninaomba Mungu wa Israeli, yoyote Baba Mtakatifu amepitia hali ngumu, Ameteseka siku mingi. Baba mukumbuke, Baba muinue Mungu, uondoe mateso na magonjwa, kwa sababu unaweza. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unafungua, wewe ni Mungu unatakasa. Rotorobose karabai rebakantarabose karadai. Mungu Baba mwenye heri, umejaa neema na huruma, neema yako inatosha. Baba nasema ni asante. Nimeomba Baba ufunike nchi ya Kenya na damu ya Yesu Kristo. Uongozi unatoka kwako, utamalaki na utawale, usidi kuonekana mpaka rais atakapoapishwa. Tutashukuru jina lako. Ile amani umeleta katika nchi tunasema ni asante. Usidi kutawala, usidi kuonekana, Kenya nzima utawale, Kenya nzima utawale. Giza katika nchi tumekataa, tunaomba nuru. Mipango ya setani ndio inaweza inuka kupanga maovu na ikemea kuzimu na kuifunga. Nafunika nchi ya Kenya na damu ya Yesu Kristo. Rotorobosi karabai. Naomba Mungu uwakumbuke watu wako, uwabariki na kuwalinda, kwa sababu wewe ni mwema. Umesikia ombi letu, neema yako imesuka, tumekuona Baba, tunasema ni asante. Baba, pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mbarikiwe na Mungu awalinde.
Mwanadamu mmoja Kwenda kupanda mbegu, haya ndiyo yaliyotokea. Bwana Yesu kando ya bahari aliwaambia palikuwa na mtu aliyetoka kwenda kupanda mbegu. Haya ndiyo yaliyotokea. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza waliosikia neno, mbegu ya pili wanaoliacha neno, mbegu ya tatu wanaozama dhambini, na ya nne wanaolifuata. Mbegu ya kwanza waliosikia neno, mbegu ya pili wanaoliacha neno, mbegu ya tatu wanaozama dhambini, na ya nne wanaolifuata. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Wahubiri wataimbiwa nyimbo, bado mioyo yetu ni migumu. Bwana Yesu leo anagonga, chukua hatua ndugu, fungua. Wahubiri wataimbiwa nyimbo, bado mioyo Wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba, kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba, kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Mwokozi Yesu alitufia wote, watenda dhambi tuliopotea. Tuyaache maovu ya dunia, tuyatende yaliyo mema. Mwokozi Yesu alitufia wote, watenda dhambi tuliopotea. Tuyaache maovu ya dunia, tuyatende yaliyo mema. Mshukuru Bwana, liiteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Jina la Bwana lihimidiwe siku zote milele na milele. Mshukuru Bwana, liiteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Jina la Bwana lihimidiwe siku zote milele na milele.
Haleluya. Iteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Jina la Bwana lihimidiwe siku zote milele na milele. Mtakatifu, unioshe, unitakase, nitie nguvu, Elishadai, naja kwako, nijaze, nipokee. Roho Mtakatifu, unioshe, unitakase, nitie nguvu, Elishadai, naja kwako, nijaze, nipokee. Haleluya. Iteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Jina la Bwana lihimidiwe siku zote milele na milele. Mshukuru Bwana, iteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Jina la Bwana lihimidiwe siku zote milele na milele. Mshukuru Bwana, iteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.